Sheria ya kwanza ya uchumi, uchumi ni wa kiroho, na wale walio wa kiroho sana ndio wanaofanyaje? Wanaoumiliki. Sasa watu wengi wakishasikia wa kiroho sana, akili nayo wajie nafikiri wanaofunga sana, wanaotoa sadaka sana, wanaosali wakalala kanisani, wanaoomba masaa 8 au masaa 10 tangu anaweza, yani yeye kuomba sio shida, anaweza akaanza kuomba saa 11 akamalizia saa 1 ya jioni. Huyo ni ana neema ya maombi, sio wa kiroho. Ana bidii katika ile na Mungu amemvika vazi la roho ya neema na maombi. Ana roho tu ya neema na maombi, haimaanishi ni wa kiroho. Ana aina moja ya roho, ila sio wa kiroho sana. Ni aina ya roho anayo. Tunaposema watu wa kiroho, unajua namaanisha nini? Namaanisha watu ambao wameamua kutafuta muungu fulani na wamesema tutalipa gharama yoyote ambayo utatudai, ili mradi tu tupe nguvu za rohoni zitakazotusababisha tufanikiwe mwilini. Narudia tena. Tunapoongelea watu wa rohoni au wa kiroho, tunaongelea watu ambao wametafuta muungu fulani kwa hiari yao na kwa maamuzi yao, wamesema tutakuservice, tutakufanyia chochote utakachokitaka ili tu utupe nguvu rohoni zitakazosababisha tupate matokeo mwilini. Hao ndo watu wa kiroho. Mtu anaweza akawa kuhani wa kiroho lakini yeye ana faida za ukiroho. Kwa mfano, mganga wa kienyeji anaweza akatajirisha watu alafu akawa maskini. Yeye anajua tu masharti ila hayafanyi. Toa mtoto wako, yeye hajawahi kutoa. Toa mke wako, yeye hajawahi kutoa wa kwake, tena ndo wanawake 6. Toa mbuzi, yeye hajawahi kutoa wa kwake mbuzi hata mmoja, yeye anakusanya mbuzi wa wenzake. Ndivyo ilivyo pia hata kwa wachungaji wengi. Kwa nini wachungaji wengi ni maskini? Wao wanakusanya zaka ila wao hawatoi kwa yeyote. Wao wanakuambia tuna sadaka ya ujenzi milioni 200, anatoa moja, wakati pato lake kwa mwezi ni milioni 10, na wanajenga kwa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 itapita milioni 60 mikononi, ila aliyomtolea Mungu moja. Alafu anakuambia ya kwa hiyo ataendelea kuwa kibao. Shule ya msingi mtakuja kilomita 1 kutoka hapa. Kibao akijawahi kufika shule kusoma, ila kinaelekeza shule iliko. Wengine watumia hiyo direction wanafika shule, ila chenyewe akijawahi kusoma. Ndivyo wengi walivyo. Watu wengi ambao ni makuhani wa kiroho hawana hela, hawana uchumi, kwa sababu wanajua mambo sahihi ila hawayafanyi. Kaka wa kienyeji anakuambia angalia humu kwenye maji, huyo kondoo atakayetokea wa kwanza mchome, wala usigeuke. Anatokea mama yako. Anasema mganga sasa usigeuke, ila yeye hajawahi kufanya hilo zoezi. Mama yake yupo. Yeye anayejua kuelekeza mambo ya rohoni ila hajawahi kwenda rohoni. Ukiona mtu ni mchungaji na ni tajiri, ujue huyu amefaulu, amekataa kuwa kibao. Ameanza kuyafanyia kazi yeye, alafu anawasisitiza watu wafanye na hakomi kufanya. Ni rahisi kukuta mchungaji anafundisha hivi, unapaswa kumtunza mtu anayekulisha kiroho. Mtu anayekulisha kiroho, neno la Mungu nasema wapeni, eh? Wapeni hata kikombe cha maji. Atakayewapa ninyi hata kikombe cha maji amenipa mimi. Si na nini na nini. Yeye anapokea, ila yeye hakuna mtu mwingine juu yake ambaye anampelekea. Ni kichekesho kwa sababu hakuna flow ya return. Wewe ni kama una tofauti na tumbo. Tumbo linakula linapeleka chooni, nakula linapeleka chooni, nakula. Hakuna recycle. Bora tumbo lingekuwa linakula linakunya shambani. Mazao yanaota. Kwa hiyo watu wengi wanaosimamia madhabahu za kiroho hao hawana hela kwa sababu wanavunja sheria. Uchumi wote unavyouona wewe ni wa rohoni. Sababu ya kwanza, Mungu ndo chanzo cha uchumi wote. Wangapi wanakubali kwamba Mwanzo moja ilikuwa ni uumbaji wa uchumi? Mwanzo moja ilikuwa uumbaji wa uchumi. Utasema ilikuwa ni uumbaji wa vitu. Ni vile vitu ndo vinaitwa uchumi, ndo vinavyogombaniwa na wazungu, ndo wanakuja kuwekeza kwenye gesi zenu. Gesi haijaletwa na mtu, iliwekwa kwenye bahari yenu, bandari yenu ambayo DP World wanataka kuja kufanya miujiza. Ni Mungu aliwawekea hapo. Huo ni utajiri. Ungekuwa sio utajiri watu wasingekuwa wanagombania hivyo. Nyewe ukisikia utajiri unafikiri ni hela. Kabla haijawa hela, vitu ndo hela. Madini yenu ambayo mnasema watu walikuwa wanabeba manini? Makinikia. Makinikia. Wanadai wanasafisha mchanga, kumbe ndani dhahabu zipo katikati. Huo ni utajiri, sio hela. Sasa hivi vyote tunavyoviita vitu, vitu mali au mali vitu au mali ghafi whatever, hivi ndio vitu ambavyo Mungu aliviumba.
Si sawa? Wote mnaamini vimeumbwa na Mungu. Kwa lugha nyepesi, kama vimeumbwa na Mungu, sawa, Mungu ni nuru, ni roho. Si sawa? Yohana 4:23-24, Mungu ni nao wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Mungu ambaye ni roho ndio yuko nyuma ya mawazo ya hizo mali ambazo wanadamu wanagombania. Ndio mastermind wa almasi ifananeje, Tanzanite iwe na rangi gani na iwekwe pale Tanzania tu, chura wa kiansi na kadhalika. Kwa hiyo utagundua mali zote ikiwemo hadi ardhi, Mungu ndio yuko nyuma ya hadi ya ardhi. Alisema maji yajitenge ili nchi kavu ipatikane. Nchi kavu inaitwa ardhi, sio? Kwa hiyo kuna activity ambazo activities zinafanyikia kwenye maeneo matatu ambayo Mungu aliyaumba: ardhi, maji na anga. Activities zote za uchumi ziko kwenye mambo matatu: anga, ardhi na maji. Shughuli zote za uchumi zimelala kwenye vitu vitatu: anga, ardhi na maji. Mungu alisema maji yajitenge, ndio yakawa maziwa, yakawa bahari, ikawa mito, chemchem, vyanzo vya maji. Haya, Mungu, hiyo ardhi iliyopatikana ndio hii mnajengea barabara na kila kitu na miundombinu mingine. Anga ndio hilo ndege zenu zinapita. Sasa nitajie, hata unapojenga nyumba kuna baadhi ya nyumba zinatoka ardhini zinakwenda angani. Mungu ndiye alisema anga, maji yagawanyike, yaweko maji ya juu na ya chini. Maji ya juu yakaenda juu, yanakuja kwa msimu, yanaitwa mvua. Maji ya chini yanaitwa water bodies. Hapa katikati kati ya maji yanayokuja kwa msimu na maji ya huko chini panaitwa anga. Ndio ambako watu wanainua skyscrapers. Maorofa ndio skyscrapers. Maorofa yanaitwa skyscrapers. Manake vienda angani. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akawa na nguvu ya uchumi lazima awe na nguvu rohoni dhidi ya anga, awe na nguvu rohoni dhidi ya ardhi, awe na nguvu rohoni dhidi ya maji. Na watu wote waliofanikiwa ni aidha wanatumia roho za maji au roho za kwenye ardhi, madhabahu za ardhi au madhabahu za anga. Kila mtu utakayemwona ni tajiri, kama sio wa Mungu, kama sio utajiri wa ufalme wa Mungu, aidha Mungu wake ni Mungu fulani unakaa angani, au Mungu wake ni Mungu fulani unakaa majini, au Mungu wake ni Mungu fulani unakaa kwenye ardhi sehemu fulani. Kwa hiyo kama hajafanikishwa na majini, majini ni nguvu, ni falme zinazoishi kwenye maji, ndio maana zinaitwa majini. Kwa kizungu inaitwa marine spirits, marine water especially, hasa zenye nguvu ni za baharini kuliko za kwenye maziwa na mito. Kwa hiyo kuna watu wana mapete hivi yametoka kule chini, mengi ni ya marine kingdom. Sasa kwenye ardhi kuna ukiondoa hizo ardhi, hizo madhabahu za kwenye maji, kuna madhabahu za nchi kavu, kwa mfano kama madhabahu za matambiko. Mnanielewa Wachaga na Wahaya na wengineo ambao matambiko mnayafahamu au mmewahi kuyaona. Wengine mmezaliwa mmechelewa mkafikiria hayapo, yapo, kila nchi, kila Mwafrika anayo. Kwa hiyo usije ukafikiri uko salama. Uko salama tu endapo utajua cha kufanya, ila hujui. Yapo. Kwa hiyo nchi kavu kuna madhabahu za nani? Madhabahu za matambiko. Nchi kavu kuna madhabahu za kichawi, witchcraft. Halafu nchi kavu kuna madhabahu ya tatu zinaitwa madhabahu za maeneo, territorial spirits. Sasa mimi sikuwa na haja ya kufanya uwe deep. Mimi wewe ungeendelea kuwa mlokole tu ujue kwamba kuna mapepo. Tuishie hapo. Hayo mengine achana nayo. Ya, ni ya wapi, ni ya wapi, tuachie sisi. Kuna mapepo eti, kuna mashetani na mapepo na maroho ya giza. Ya namna gani, achana nayo. Ila mimi najaribu tu kuonesha kwamba halafu juu kuna nguvu zinaitwa nguvu za anga, powers of the air. Powers of the air. Ndio Biblia inawaita ndege, kwa jina lingine inaita ndege wa angani. Fowls of the air. Fowls of the air. Fowls of the air. Unajua kusikia mkuu wa Uajemi akanikamata kwenye Danieli. Kuna watu waliarrest malaika kwenye Danieli ngapi? 9 na Danieli 10. Jamaa mmoja alipiga maombi duniani, tangu siku ya kwanza maombi yamejibiwa, majibu yanaletwa, raia fulani wakamkamata juu, weka gerezani, mpaka ikabidi aje malaika mwenye nguvu zaidi kumfungua. Na yeye alipomfungua bado haikuishia hapo, akasema nimemwacha anazipiga. Kuna watu hapa juu, wewe huwaoni ila wapo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4, wakati Yesu anajaribiwa na shetani, Biblia inasema kisha baada ya hayo shetani akampeleka Yesu juu ya mlima mrefu, tuassume ni Everest.
Si ndio mrefu kuliko wote duniani? Alafu maandiko yanasema akamuonyesha fahari zote. Ni mstari wa ngapi exactly? Nafikiri kama sio wa nne, wangapi, watano. Ha? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Mlima mrefu mno duniani ni upi? Everest.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu, milki zote za ulimwengu
Akamuonesha nini? Yaani maana yake akamuonesha vilivyoko baharini, vilivyoko kwenye nchi, kwenye ardhi, vilivyoko kwenye miamba, yaani mali zote kwa wakati mmoja.
na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa,
Akamwambia haya yote ni nitafanyaje? Hebu niambieni wenyewe.
nitakupa ukianguka kunisujudia.
Endapo basi wanaoanguka kusujudu mbele ya miungu fulani ndio wanaoweza kumiliki vitu. Wasioanguka kusujudu kwa Mungu wowote hawaruhusiwi. Sasa kati ya vitu vilivyosababisha makanisa yana watu warokore wa Kristo ni wengi na hawana kitu, wao ni washirika wa madhehebu, sio watu wa rohoni. Watu wengi wa Kristo ni washirika. Mimi ni nasari usharika wa Msasani, mimi nasari KKT Kimara, nasari TAG Msewe, nasari ABC Makongo. Kwa hiyo sio majitu ya rohoni, ni majitu ya ibada, majitu ya ratiba za kukutana. Kwa hiyo miaka na miaka shetani hana shida na watu wa hivi. Shetani ana shida na watu wanaoanza kuwa wa kiroho, wamegoma kuwa washirika, wameamua kuwa wa kiroho, ndo shetani inampa shida. Imagine Yesu na Yesu wake aliambiwa ili aweze kuposesi mali katika hii dunia lazima awe na muungu fulani, na huo muungu ulijitokeza unaitwa shetani. Shetani sasa anaitwa mungu wa dunia hii. Ulijitokeza ukasema wewe si Yesu na wewe Yesu una maono ya kwenda dunia nzima. Kwa hapa duniani kwa kweli mtu akitaka kutoboa na maono yake aende lazima ajisajili. Yesu uko tayari kujisajili? Yesu akasema huko umekwenda mbali. Siko tayari. Nimeshachagua wa kumwabudu. Imeandikwa mwabuduni, mwabudu Mungu wako tu na umtimizie viapo vyako au nadhiri zako. Kwa hiyo unataka kufanikiwa lazima utafute Mungu mmoja uabudu kutoka ndani. Sasa changamoto iliyoko ni kwamba kila miungu ya giza ina payday, yani ina siku ambayo utarudisha ulichokula. Miungu yote ya giza ndio hiyo changamoto yake. Ukisema unatambika, kwa mfano kama tunavyofanya kwenye yale mafamilia ya Kiafrika, unaweza ukashangaa malipo yake ni kwamba watoto wote wanazaliaga nyumbani. Hayo ni malipo, ila hela zipo. Wote wanazalisha nje, wote wanazalia nje, ila hela kwenye hela huwa wahangaiki. Wote hawasomi, au kuna watu wanaumwa wana kichaa, wote kuna vichaa wamo kwenye huo ukoo. Hayo ni malipo ambayo watu wengine hawawezi kuyaona. Wote wanakufaga na figo, wote wanakufa na kansa, watu wengi wameshakufa na ukimwi. Niyo nafikiri ni ukimwi ni kwa sababu ya zinaa tu. Kuna wengine hata ukizini yaani hata ukizini ambaye hana tayari ni sababu ya kupata ukimwi, kwa sababu kwenu ukimwi umo. Walikuwa wanatafuta sababu tu. Naongea na mtu, watu hao wote watoto, mtoto ana miaka 12 ana miwani mikubwa, macho hayaoni. Mtoto wa miaka 12 ana miwani. Hai, mtu ana miaka 35 tayari ameshaanza kuvaa nani ya mgongo, lumbar corset. Mtu ana miaka 21 ameshang'oa meno mara 6. Wewe unafikiri ni kawaida, na mama yako ana shida ya meno na yeye ametoa mengi na wewe ametoa mengi. Wewe unasema eti ni kawaida. Sio ya kawaida. Hujui mambo wewe. Jidanganye. Jini hapa. Jini hapa. Umekuja kushangaa mataa jini duniani. Karibu mjini. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kwa hiyo watu wa mizimu wengi watafute, utakuta kuna kasoro zinazofanana. Wengine moja kabisa inaonekana, wengine nyingi zaidi ya moja, na wote zinajirudia. Ni pattern. Kwa hiyo wanafanikiwa, lakini ndio hivyo sasa. Wengine wanakufaga mapema. Hakuna mtu anayeruhusiwa kufika miaka 50. Kija ukagua ukoo mzima hakuna mtu mwenye miaka 50, wote walio hai. Ila ni ukoo. Hao hakuna anayefikisha 60. Wote ni 50 nao utakuta kija kuchungulia baba yako alikufa na 52, babu yako mdogo akafa 44, huyu akafa wote mliobaki pia hakuna mtu amewahi kukanyaga 60. Nilichotaka uone ni kwamba uchumi ni wa kiroho. Yesu alipokataa kwamba hataki kumsujudia shetani, alikuwa na mbadala wa wapi atasujudu. Usije ukawa mpumbavu ukasema Yesu alikataa, mbona alitoboa? Alitoboa kwa sababu alikuwa ana alternative ya Mungu wa kumwabudu. Hiyo usije ukaisahau. Sasa mwingine anasema mbona na sisi tunamwabudu Mungu? Wewe unamwabudu Jumapili mpaka Jumapili. Mungu ukitaka kufanikishwa na miungu lazima uiabudu mara kwa mara na kwa mwendelezo. Wala hakuna biashara ya mara moja moja kama tunavyofanyaga sisi. Na ibada zenyewe zinakuwa fupi fupi, mnawahi nyumbani. Unaingia saa 12, saa 1:30 ibada imeisha. Unawahi, unaingia ya pili saa 2 mpaka saa 4 imeisha. Unakuja ya tatu ya saa 4:30 mpaka saa 7. Ikichelewa washirika wanainuka wanamwachia mchungaji aendelee na viti. Alafu wanataka kuwa matajiri. Tajiri sio kinyesi, kila mtu anye. Ukitaka kujua utajiri ni wa kiroho, nitakupa mifano kama minne tu ya mwisho wakati namalizia. Wa kwanza ni Ibrahim alipokuwa anakwenda kumtoa Isaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 17. Utajiri ni wa kiroho. Wakati Ibrahim anakwenda kumtoa Isaka, kama mnakumbuka vizuri, wakiwa njiani Isaka akamuuliza baba yake, "Baba, moto upo, kisu kipo, watoa sadaka tupo, mwanakondoo yuko wapi?"
Unakumbuka hilo swali? Ibrahim alijibuje? Bwana hatajipatia. Wangapi wanakumbuka hilo? Ndio hiyo ilikuja kuzalisha ile neno Jehova Jire, Mungu anayeweza kutoa physical material. Jehova Jire ni Mungu anayeweza kutoa vitu vinavyoshikika, sio Mungu anayekuotesha ndoto unaendesha gari afu kwenye mwili una hela unazoziotaga unazihesabu, anaweza akakufanya sasa akupe biashara uanze kuzihesabu. Hey, kama hujapata ufunuo hadi hapa, kwisha habari yako. Haya. Jehova Yire ni Mungu anayebadilisha vitu kutoka kwenye kutokuonekana kuja kwenye kuonekana. Hiyo ni siri nakupatia sasa. Kumbe hapa katikati ambako unahisi hakuna kitu, kuna vitu vimerundikwa, ila anayeweza kuvihamisha kutoka kwenye huko usipopaona, unaona kama pako hivi, ni Jehova Yire, sio Jehova anyhow. Password yake inaitwa Jehova Yire. Rohoni kuna milango mingi, ila kila mlango unafunguliwa na funguo yake. Kwa mfano ukitaka nguvu za Mungu zitembee, mlango unafunguliwa na jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo ni password kwa ajili ya power. Ila mali na vitu ni Jehova Yire, Mungu anayeleta vitu kwenye uhalisia, Mungu anayehamisha vitu kutoka kwenye kutokuwepo hadi kuwepo, Mungu anaweza kubadilisha mawazo yakawa vitu. Jehova Yire. Kwa hiyo Ibrahim alimwambia Mungu atajipatia. Kwa hiyo Biblia inasema mahali pale pakaitwa Jehova Yire hadi leo. Maana yake katika mlima wa Mungu itapatikana. Sasa wengi mmesema mlima wa Mungu maana yake kanisani, wapi? No. Kwenye madhabahu ya Mungu anayeitwa Jire. Kumbuka wakati Mungu anamtokea Musa alisema kwa jina langu Jehova hawakunijua. Kwa hiyo kuna mmoja tu duniani ukiondoa Musa aliyekuwa anajua Jehova ni Ibrahim peke yake. Ibrahim peke yake ndio mtu aliyekuwa anajua Mungu anaitwa Jehova, ndio aliyekuwa na hiyo siri. Kwa wakati anakwenda kupigana na watu waliomchukua Rutu, alikuwa anajua ninatumia Jehova lakini nisi ili nipate ushindi, bendera ya ushindi. Ninataka vitu, ni Jehova yule yule, ila password yake ya vitu ni Jire. Ni kama mtu ana mafoda kwenye simu yako, ila kila moja ina password. Ili umesave jina la mtoto wako wa kwanza, umesave la mke wako, mpe mtu mwingine. Vitu vipo ila hawezi kuviaccess. Anachokifanya Jehova ni kwamba kuna mlima fulani kuna kondoo ila haonekani, ila yupo ila haonekani. Kama ambavyo kwenye mlima fulani kuna hela ila watu wengine hawawezi kuziona. Ila hizo hela wewe unapaswa kuwa nazo. Hizo hela unapaswa kuwa nazo. Wakati watu wanasema hakuna hela, Mungu anajua wapi kuna hela. Ila mpaka uzipate ni mpaka uanze kumjua yeye kama Jehova ile. Mungu anayefanya visivyoonekana vionekane. The God who makes invisible to be visible. The God who makes things to manifest in reality. The God of provision. Mungu wa ugavi. Kwa hiyo maandiko yanasema wakati ameinua kichwa, mkono juu kuja ashushe, arambe kichwa. Akasema, hishi inatosha. Geuka nyuma yako kama ulivyosema, tumekuruhusu muone kondoo. Ulisema kondoo, tumekuruhusu uone kondoo. Ulisema kondoo, tumekuruhusu uone kondoo. Ulisema, tumekuruhusu uone. Ulisema, tumekuruhusu uone. Ulisema. Ni wale wanaosema ndio wanaoruhusiwa kuona, kwa sababu usije ukasema eti alimuumba. Hakumuumba. Aliposema na akatumia password sahihi, katika mlima wa Mungu itapatikana Jehova Jire, Mungu aletaye vitu katika uhalisia. Mungu akajua huyu jamaa anaelewa, kwa sababu Mungu angekuwa na shida ya wanyama wa kwake. Ibrahim alikuwa na wanyama tayari,